Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, hiki ni kikosi cha Young Africans, lakini kikubwa Engineer Hersi Said amepanda basi la wachezaji wakiwa wanaondoka hapa katika uwanja wa Bingu National Stadium, na huyo ni Aziz Andabwile akiwa anaondoka mchezaji wa mwisho kuelekea hotelini tayari kesho kwa safari ya kuelekea nchini Tanzania kujiandaa na mchezo wa marudiano. Lakini kubwa zaidi kocha Roman Folz akiwa na shauriana na kocha msaidizi huyu kocha raia kutoka hapa hapa Malawi, ikiwa ametambulishwa takriban wiki iliyopita, wakiwa wanajadili kuhusiana na matokeo ambayo wameyapata, lakini wakijiandaa na mchezo wa marudiano, pressure ikiwa kubwa sana, kikosi hakijapata matokeo, lakini mashabiki walikuwa na hope kubwa sana ya kuweza kuja kucheza na Simba. Huyu ni Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe akiwa hakupata nafasi ya kucheza kwenye mchezo wa leo, lakini Dickson Job, Mudathir Yahya Abbas, lakini kwa mbali namuona Engineer Hersi Said akiwa amekaa kwenye gari akiwa amepanda kwenye gari la wachezaji, lakini sura yake inaonyesha kabisa jinsi gani anavyochukizwa na matokeo ambayo yametokea. Basi la kikosi cha Young Africans ilikuwa inaondoka hapa katika uwanja wa Bingu wa International hapa Malawi, katika mji wa Lilongwe. Tunaona wachezaji wote wa Young Africans wanaondoka hapa, nyuso zao zikiwa hazina furaha kutokana na kupoteza mchezo. Mudathir Yahya yule pale unaona amekaa kutokana na matokeo ambayo ameyapata, hana furaha. Lakini kikubwa alichokisema afisa habari wa Young Africans amesema kwamba wanajipanga kwenye mchezo wa marudiano ambapo watacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale nchini Tanzania, wakiwa wanasubiri mchezo huo wa marudiano. Hivi ndio wanapoondoka katika uwanja wa Bingu Stadium kikosi cha Young Africans, na kinajiandaa na mchezo wa marudiano pale nchini Tanzania.